Kama inawezekana, gari ikianguka ama ikiharibika, raia waache kuingilia, si poa. Hiyo ni mali ya mwenyewe na hiyo ni mzigo wa mwenyewe na imetoka mbali, yeah. Kwa majina Boniface Mulinge, nilikuwa na safari yangu kutoka Kitale kuenda Meru na kufika Nairobi Nakuru roundabout ya pili, nikapata matatu na Nissan na walikuwa kwa hali mbaya. Kama singekuwa makini ningewakonga. Sasa kwa ile hali ya kuwaondokea, ndio gari yangu ikalala na mzigo yote imeenda, mahindi mfuko 560 imeenda na rajaa. So sina la kufanya.
Imeenda kivipi? Nini imefanyika? Zimeenda
Venye gari imeanguka, watu wameanza kuja tu wakibeba mzigo moja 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 mpaka mzigo ikaisha, mpaka hata hema Wakapora.
kupora.
Yeah.
Unasema kuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda Meru. Nilitoka Mbandi Forest, nilitoka Kitale jana saa 11, saa 10 hivi jioni, nikalala pale Mbandi Forest masaa ya saa 1 saa 2 jioni. Huko nimetoka saa 1:30 ikielekea saa 2 Mbandi Forest. Sina usingizi, sina uchofu, niko sawa. Na si mwaka yangu ya kwanza ya kuendesha gari, hii ni mwaka yangu ya 30 nikiwa kwa barabara. So siwezi sema ati ni makosa imefanyika kwa mkono yangu. Hiyo tu imetendeka, imefanyika tu kwa watu wenye marafiki zangu kama watu wa matatu, pikipiki, na singeweza kugonga. Yeah. Mimi nikisunguka walikuwa kwa roundabout wakisunguka pia. Sasa ile yale wenye wamekuja ikawa naweza kuwagonga, na kwa ile hali ya dereva ya kuwazuia usikonge jam, ukisikonge kitu yoyote, ndio sasa gari yangu ikaweza kuanguka na ikalala. Ilipolala watu wamekuja wakapora mzigo yote. Kwa hivyo kwa saa hii gari iko sawa, imeinuliwa, lakini hakuna mzigo yote.
Sasa kuwazuia kupora mali yenu?
Singeweza kuwazuia, hata polisi walikuwa, lakini sasa kwa raia wakiwa zaidi ya 200, hata polisi moja wawili hawezi. So ilibidi tu nikanyamaza, ndio mzigo itembee, wapeleke tu kwenye watapeleka. Yeah. Ujumbe wangu kwa wananchi, naweza sema hivi, sisi madereva tumekuwa na jukumu kwa hii barabara. Gari inaenda inakwama mahali kwa kuharibika, na kwa ile hali ya kuharibika sio kuanguka wala kugongwa. Hali ya kuharibika tu makosa kidogo. Ukiamua upigie fundi simu ama ukiamua mwenyewe urekebishe, unapata watu wanakuja wanaanza kukupora. Na ukicheza wanakupiga mpaka hata wanakuua. Hata hapa ilikuwa napigwa, ni vile tu mimi mwenyewe nimekaa kando. Yeah. So kama inawezekana, gari ikianguka ama ikiharibika, raia waache kuingilia, si poa. Hiyo ni mali ya mwenyewe na hiyo ni mzigo wa mwenyewe na imetoka mbali. Yeah. Kwa gari mimi wanatembea peke yangu, Sababu kampuni hairuhusu kubeba mtu, so nilikuwa peke yangu kwa gari, nikianguka nilikuwa peke yangu, sikuwa na mtu yoyote kwa gari.
Na gari vile imeanguka, kuna mtu wote imegusa ama majeraha yote mtu wote?
Mimi mwenyewe sijaumia, ila tu maumivu ya mwili ile kugongwa tu kawaida, lakini gari imeumia na imefutwa kichwa, imepelekwa police station. Sasa hii tunafuta trailer tunapeleka police station pia.
Haikupata mtu wote mali iliangukia hapo?
Hai, siwezi kusema imepata mtu yoyote ama kitu ya mwenyewe, siwezi sema, manake hapo ilikuwa peke yangu na sijaona kitu kwa mbele, ila tu matatu na pikipiki wenye ilikuwa naondokea.
Haukuziguza hata hizo?
Ah. Sasa nangojea tuvute trailer pia tupeleke police station, manake hii ni mambo ya traffic, si mambo ya kuelewana. Yeah. Alikuwa anapakia si magunia.